Asante sana kuja kushukuru Bwana. Bwana tunasema ni asante kwa vile wewe uliona uchukue watoto. Kuna sababu mingi zenye tuna guess unaweza kuwa ulichukua watoto kwa ajili ya hiyo reason. Sana sana tunakusalute. Si wanaume wengi wanakubali kwenda na watoto wao. Inakaa wewe unapenda watoto wako sana, na hiyo inakubaliwa. Unafaa upende watoto wako hivyo. Na ni kama ulisikia uchungu sana, uwe unapikiwa unakula kanyama peke yako na ulikuwa umezoea kukula na watoto wako. Hiyo kitu ukasikia inakuuma sana, huwezi taka kukula nyama na maybe mtoto wako hakuli hiyo nyama. Ukaona ni vizuri uchukue mama, uchukue watoto kama umeoa bibi mwingine. That's okay. Na hiyo hata tunafurahia sana na tunashukuru. Na tunatamani wanaume wote wangekuwa kama wewe, wakimbiage kuchukua watoto wao huku. Eh? 'Cause most people tunakimbia tukitafuta mababa wenye watalipia mtoto school fees. Wewe umechukua mpaka hata chakula hutaki anunuliwe na mama yake, umechukua ukamweka. Unaweza kuwa na reason yako kama hiyo moja, hutaki kukula kama mtoto wako akuli. Na pia kuna reason ukaona nikiwacha mtoto kule nitakuwa maybe hata nalisha mwanaume mwingine. Hiyo pia ni kitu ingine haiwezi ikalete shangwe. Ukiimagine nimetuma ngiri 3, huyu mwanaume atakula hii nyama yangu. Huyu mwanaume mwenye ako na huyu mwanamke sitakula nyama yangu. I wish ni mama yao akule peke yake. Sasa huyu mpaka huyu ameolewa, alafu nitumane pesa ya kukuliwa na watoto, mama akule na huyu mwanaume. Hiyo pia inauma sana. So we mahesabu zako ukaona ni vizuri uchukue watoto. Ulifanya vizuri, nashukuru. Tunasema ni asante, na wanaume wote wangekuwa wanakimbilia watoto wao hivyo, hata sisi ndio tukue tunatafuta watoto kama venye inafanyika. Lakini wewe ulifanya hivyo kwa ajili ya reason zako kamili, kama hiyo ya nyuma. Mwanaume anaweza kula ile chakula nimetumana. So vitu kama hizo, hata ningeenda nifanye shopping atapikiwa. So ukaona ni vizuri ukae na watoto wako. Sasa ile kitu iko hapa ni moja sasa, bibi mwenye uko na yeye kwa hiyo nyumba, pia wewe tunakusalute mama, thank you so much. Tunasikia mtoto amechange sura, tunasikia watoto ni kunawiri tu wanakula vizuri. Asante on behalf of that lady, sisi tutasema asante wa mama, hatujasikia watoto wameteseka. Sisi tunashukuru sana, na kama tunashukuru hivyo, ujue pia tunaangalia the other side. The other side, nataka kukuambia in case of anything, hawa watoto wewe tenda mema, nenda zako, shughulikia watoto, wafulie manguo, wafundishe kufua. Hiyo kazi umejitolea, hiyo ni ile inaitagwa tenda mema, nenda zako. Na pia tunashukuru tunaona ni kama unajenga huyo mwanaume vizuri, unamjenga, hutaki kuharibu mali yake, unalete mali karibu. At least wife material unafaa kukua hivyo, unalete mali karibu isiharibike. Unajaribu kuhandle vitu zote. Hata mwanaume tunamuona ananawiri huku kwa barabara, ni kushine tu, anashine, ni kushine tu, hata anatuuzia baridi na tunauziwa uoga huko kwa barabara. Mwanaume ametulia akatulia. Thank you. Hiyo tunakushukuru sana, tunashukuru venye umetekia huyo mwanaume care plus watoto wote care. Na kumjenga kwanza, hiyo ni very important. Mahali nataka ukumbuke vizuri sana, hiyo kumjenga ni kama venye yeye pia anasikia wivu akituma pesa the other side ikuliwe na watoto, akaona alete watoto. So don't forget one day one time umejenga huyu mwanaume, meaning umemjenga pamoja na watoto wake, kwa sawa kuenda kwa mama yao, hivyo umemjenga, umejenga hawa watoto, umewafundisha tabia, na kama ni utajiri umetafutia mpaka mwanaume umemhandle vizuri, mpaka utajiri umeanza kuonekana. Hey, mwanaume ameanza kukua sawa, ameanza kuivana kuivana kuivana, pesa zinatembea kwa mkono. That is good, but don't forget one day one time.
Hawezi chukua hii watoto akae nao, lazima ataenda kuwagawia mali. Hao watoto atawagawia mali huko nyuma, huko nyuma. Hao watoto watakuwa wakichukua hii mali wakipelekea mama yao. Hiyo ni upende usipende. That's why nasema si lazima huyo mwanaume akae na huyo mwanamke mwisho na huko nyuma. Watoto utawagawia mali, baba tafadhali, utagawia watoto wako mali, na hao watoto watagawa mali yao, watapea mama yao. Hiyo underline, andika mahali kwa ka notebook. Watapea mama yao, mama yao wata make sure ameishi maisha mazuri, mumewasomesha, mmewaweka vizuri, final yao ni mama yao. Akitaka kuoa ujue atataka kuongea na mama yake, huyo ndiye atakuwa advisor wake. Na wenye wataolewa huko, kama ni vijana, watatambua yule mama mwenye kuzaa watoto. So ni vizuri unaangalia huko mbele kutaisha aje huko pia. Fanya mahesabu zako times minus, hizo vitu pelekana pamoja, fanya mpaka division, kila kitu, tumia alama zote, alama zote, alama zote za kujumulisha, za kutoa, alama zote wacha zitumike saa hii, ndio usikuje ukakasirika huko mbele, uone watoto wakisaidia mama yao ukasirike. Hiyo ndio nilikuwa nataka kukwambia. Watoto wanakanyangia hii story na hata wanachukia mama yao saa hii. Ngoja wakue wakubwa, ngoja wakue na maidi waingie makazi. Ui. Tunyamaze hii maneno watoto wasisikie, kosi hii kitu inaenda kufanyika huko mbele. Sijaiona mtoto amechukia mama yake. Hey, na hata akichukia anachukia kwa vile hana otherwise, na kwa vile hawezi chukia baba yake, huko mbele ndio anaenda kubalance. Akishakuwa mkubwa sasa, mumeachana na yeye, wewe ulimlea haja hata kuonyesha madhara, hata kuonyesha madhara, lakini upendo atagawa kwa mama yake real. Oh, karada zako pia ujue hii mali mnaenda kugawa huko mbele, si bibi atagawiwa, ni watoto, na watoto watagawa. Hata wanaweza sema ile mimi nimepewa na pea mama yangu, utafanya utadu, na wewe ndio umejenga mwanaume. Ndio hapo ndio tuko, hapo ndio tuko na ndio tunasimama. Hey, asante.